Na wao nimewasihi, nimewapa wiki 2 mpaka mwezi, wazingatie utaratibu. Huyu 100 alikuwa anatumia mara moja, wakati inajulikana wazi kuwa ni mara tatu. Nimemsihi arudi katika mara tatu. Baada ya wiki 2 tutaweka kipimo chake tena. Huyu 80 hajakosea, ameishi miaka 32 na ugonjwa, tumemfikisha kwenye wiki, nimempa mwezi mpaka wiki 2 tucheki tena. Kwa hiyo mtu ambaye bado, na najua sababu zao na siwaweki kwenye listi yangu, ni watu wawili, mmoja kutoka Bukoba, mmoja kutoka Morogoro. Wa Morogoro kaja leo, ambao nimemwahidi aje siku ya Jumapili. Tunaomba Mwenyezi Mungu atujalie afya njema, tukutane naye siku ya Jumapili ili niweze kumrekebisha au kumwelekeza vyema kwa lugha nyingine, ili na yeye abakie kuwa na mstari mmoja. Ndiyo maana nimesema kuna neno linaitwa punguzo kwa maana ya gharama, kuna neno linaitwa ofa. Hapana, haya maneno yote mawili siyatumii, natoa msaada wangu kwa watu wanaoishi na VVU, hasa wale watu wenye grupu O positive au negative. Na nimetoa wiki 2 kwa sababu ya bando. Kuna wengi hawaingii kwa sababu ya bando, sio rafiki. Wengi wanaingia kwa sababu wana bando na anataka kujua leo TR Msigwa azungumza nini na kufanya nini. Kwa hiyo nimetoa wito kwa wagonjwa wangu kwa kutumia fursa hiyo, unaweza ukaendelea kutumia, ukaendelea kuimarisha mwili wako na maisha mengine yakaendelea. Ni wiki 2 tu, msaada wangu utakuwa umekoma au umeishia hapo. Nitakueleza ukiwa tayari, nitaweza kukupa huo msaada, na kwa siku 6 tunaweza kukaa mezani kupima au wewe upime. Changamoto ipo kwenye vipimo, na rafiki yangu mmoja tulikuwa tunazungumza naye, nikamwambia sasa hivi aina za vipimo zimefika 20. Ni mapenzi yako kuchagua ni kipimo gani kinafaa wewe kukitumia. Ila mimi TR Msigwa nimefanya uchunguzi, kipimo kimoja tu ndo sijakichunguza, ambao nimepewa na mama yangu kutoka Mombasa, hiyo ni Kenya nafikiri, Mombasa. Sijakichunguza, lakini vipimo 18 vyote hivi 19 nimevichunguza. Kipimo ninachokiamini mimi ni kimoja. Si vizuri kusema yote unayoyajua kuhusu swala la vipimo. Ni kuombe kama mtu mwenye ufahamu madhubuti, tumia akili yako kuchunguza kile unachofanyiwa au unachofanya. Kipimo cha shua kikiwa positive kinasema positive, kikiwa negative kinasema negative. Na bahati nzuri mimi kila ninachokifanya nakiweka, kwa sababu najua nafuatiliwa na watu wengi sana. Waone ninachofanya na wajue ninachofanya. Dhamira ni moja tu, kuwapa ushirikiano na kuwasaidia watu waliokata tamaa na wanaopita kwenye mazingira magumu. Mimi naishi na watu wanaoishi na VVU, wanakuja kwangu kila siku, naona, nasikia,